Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni TV yako online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia habari za kanda na zile za kimataifa. Leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe Januari 3 mwaka wa 2025. Tunakukaribisha kwa matangazo yetu ya asubuhi mapema. Nini tunakuandalia leo? Kuhusu usalama wa mkoa wa Kivu Kaskazini pamoja na kichapo walichokipata RDF jeshi la Rwanda na wapiganaji wa M23 huko Lubero tarehe Disemba 21 mwaka wa 2024 kusini mwa wilaya ya Lubero. Ujumbe unaofuatilia na kuchunguza matukio ya usalama katika ukanda wa maziwa makuu, hususan mipaka kati ya nchi ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ambao ni wakilishi wa jumuiya ya kimataifa wa wasili mjini Lubero. Kuna nini? Mtazamaji pia msikilizaji, na kuomba kabla ya kuendelea, wewe ambaye hauja subscribe yaani kujiabone, basi usubscribe, ulike, ucomment na uweze kushare kwa wengine. Nami naomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Naam. Ujumbe huo unaohusika na jukumu la kufuatilia pia kuchunguza matukio ya usalama katika ukanda wa maziwa makuu, hususan mipaka kati ya nchi ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, uliwasili Lubero, mji ulio na jina lile lile moja la wilaya, kupitia mwaliko wa gavana askari wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini Meja Jenerali Peter Chirimwami pamoja na kamanda wa sekta ya operesheni ya kivita Sokola ya kwanza eneo la Kaskazini Kuu, akiwa pia kamanda anayeongoza operesheni za vita vya Kaskazini Meja Jenerali Bruno Mandevu. Nao wajumbe kutoka timu la pamoja kwa ajili ya kuchunguza au kupekua hali ya mipaka kati ya nchi ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuona nani anayevamia au kuchokoza mwingine kwa kuvuka mpaka bila idhini ya mwenyeji, inayojulikana kwa kimombo Mécanisme Conjoint de Verification Élargi. Ujumbe huo uliwasili Lubero Alhamisi ya tarehe Januari 2 mwaka wa 2025 mwaka huu. Kando na mazungumzo walioendesha gavana wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini kama vile yule kamanda wa operesheni za kivita maeneo ya kaskazini mwa mkoa, akikuweko kiongozi wa wilaya ya Lubero Kanali Alain Kiwewa. Wajumbe hao wa ujumbe ulioundwa na wataalamu wa tume ya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO, pamoja na wale wa nchi wanamemba wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Hao walizungumza pia na askari wa darasa la kwanza wa jeshi la Rwanda Iradukunda Jean de Dieu aliyekamatwa siku ya tarehe Disemba 21 mwaka wa 2024 kwenye uwanja wa mapambano sehemu inayoitwa NDULUMA wakati wa mapambano makali baina ya jeshi la taifa la Kongo FARDC na lile la Rwanda RDF. Athari au vifaa vingi vya kijeshi ambavyo ni vya RDF jeshi la Rwanda viliweza kuwasilishwa, mkiwemo silaha, mabomu, vifaa maalumu vya RDF na mabaki ya ndege zisizokuwa na rubani za kamikaze zilizopatikana kwenye uwanja wa vita zilionyeshwa kwa wajumbe hao. Mazumuni ya kufanya hivyo ni kuonyesha jumuiya ya kimataifa na ulimwengu mzima kupitia mpango huo unaohusika na kuchunguza mipaka pamoja na vitengo vingine vinavyohusika na kutafuta amani ya kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, watambue bayana kwamba hapana shaka yoyote kuna ushiriki wa wazi na jukumu kubwa linalofanywa na Rwanda katika vita vya uchokozi dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama vile kumbukumbu, ni vema tuangazie hapa kuwa mpango wa pamoja unaohusika na kuchunguza au ujumbe huo unaohusika na jukumu la kufuatilia na kuchunguza matukio ya usalama katika ukanda wa maziwa makuu uliundwa na kuzinduliwa mjini Goma tangu mwezi Septemba mwaka wa 2012, nao Unajumuisha wataalamu wa kijeshi kutoka nchi wanachama wa kanda la maziwa makuu ICGLR, ukiwa na jukumu la kufuatilia na kuchunguza matukio ya usalama katika ukanda wa maziwa makuu, hususan mipaka kati ya nchi ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu ni kupitia mvutano wa nchi hizo mbili ndiyo yaliyopelekea hayo kufikiwa. Taarifa hizi zimetolewa kwetu na msemaji wa operesheni Sokola ya kwanza sehemu ya kaskazini kuu mkoani Kivu ya Kaskazini, Luteni Kanali Mak Hazukay. Na huo ndiyo utakuwa mwisho wa habari zetu mapema leo hii. Hadi hapa tutakapokutana tena kwa ukurasa mpya. Endelea kuipenda channel yako hii Kuna Nini News. Asante kwa muda wako uliokubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi hivi tunavyohitimisha matangazo yetu ya asubuhi.